Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu ya kwamba hapo ulipo mzima wa afya. Basi karibu tena katika maonyesho yetu ya mazishi ambapo siku ya leo tumeweza kuungana na wenzetu ambao wako katika sehemu zile za kwa boma la Kangindo ambapo ni bibi yake Mama Sidi ambaye leo anasindikizwa kwa harusi yake ya mwisho. Basi kabla hatujapoteza wakati, acha tuungane na wenzetu ambao wamehudhuria sehemu hiyo. Robert Nyaki, kama tupata nafasi ni yako.
Wenye vitabu hivi tumwabudu Mungu wetu, kurasa wa 635 na toleo jipya 456. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Hapa hatuna mji udumuo, bali twautafuta ule ujao, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu. Bwana alitoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa katika huzuni kwa kuwa dada yetu huyu Gladys Sidi ametwaliwa kutoka katika maisha haya. Basi tujinyenyekeze mbele ya Mungu mwenye enzi yote na kutafakari juu ya mauti na asili ya mauti, tukiomba hivi. Hapo chini, ewe Baba, umekuwa makao yetu kizazi baada ya kizazi, kabla haijazaliwa milima wala haujaiumba dunia, na tangu milele hata milele ndiwe Mungu wamrudisha mtu mavumbini, usemapo, rudini enyi wanadamu. Maana miaka elfu machoni pako ni kama siku ya jana kiisha kupita, na kama kesha la usiku. Wawagharikisha huwa kama usingizi, asubuhi huwa kama majani yameayo. Asubuhi yachipuka na kumea, jioni yakatika na kukauka. Maana tumetoweshwa kwa hasira yako, na kwa ghadhabu yako tumefedhehishwa. Umeyaweka maovu yetu mbele zako, siri zetu katika mwanga wa uso wako. Maana siku zetu zote zimepita katika hasira yako, tumetoweshwa miaka yetu kama kite. Siku za miaka yetu ni miaka 70, na ikiwa tuna nguvu ni miaka 80. Na kiburi chake ni taabu na ubatili, maana chapita upesi, tokomea mara. Ni nani ajuaye uweza wa hasira yako na ghadhabu yako kama ipasavyo kichwa chako? Basi utujulishe kuzihesabu siku zetu, tujipatie moyo wa hekima. Bwana aturehemu. Bwana atupe amani. Mshahara wa dhambi ni mauti, bali karama ya Mungu ni uzima wa milele katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Bwana Yesu asifiwe. Basi zaburi yetu ya siku ya leo 130 kuanzia 1 mpaka 8. Tutasoma kwa uwezo wa Bwana.
Amen.
E Bwana, toka vilindini nimekulilia, masikioni E Bwana, toka vilindini nimekulilia. Bwana, uisikie sauti yangu, masikio yako na yasikilize sauti ya dua zangu. Bwana, kama wewe ungehesabu maovu, e Bwana, nami ningesimama? Lakini kwako kuna msamaha, ili wewe uogopewe.
Nimengoja Bwana, roho yangu imengoja, na neno lake nimelitumainia. Nafsi yangu inamngoja Bwana kuliko walinzi waingojavyo asubuhi, naam, walinzi waingojao asubuhi. E Israeli, umfarijie Bwana, maana kwa Bwana kuna fadhili, na kwake kuna ukombozi mwingi. Yeye atamkomboa Israeli na maovu yake yote. Amen.
Amen.
Somo letu tunalipata kitabu cha Yohana, Yohana 10 mstari ni ule wa 14 hadi ule wa 15. Yohana 10 mstari wa kuanzia ni ule wa 14 hadi ule wa 15. Nalo neno la Bwana linasema hivi: mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo, Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Amen.
Tusikilize faraja neno la Mungu kwetu. Kwa Mtume Paulo asema, lakini ndugu, hatutaki msijue habari za waliolala mauti, msije mkahuzunika kama wengine wasio na matumaini. Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka, hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa tuambianeni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika tutawatangulia wao waliokwisha kulala katika mauti, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tutamalaki pamoja hewani, tutamalaki na Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele. Basi farijianeni kwa maneno hayo. Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika katika Kristo wote watauishwa. Lakini kila mmoja mahali pake, limbuko la Kristo. Baadaye walio wake Kristo atakapokuja, hapo ndipo mwisho atakapompa Mungu Baba ufalme wake, atakapobadilisha utawala wote na mamlaka yote na nguvu. Maana sharti amiliki yeye hata amweke maadui wake wote chini ya miguu yake. Adui wa mwisho atakayebadilishwa ni mauti. Na Yesu mshindi wa mauti asema, amin amin nawaambia, yeye alisikia neno langu na kumwamini yeye aliyenipeleka yuna uzima wa milele, wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini kuingia uzimani. Samani. Amin amin nawaambieni, sasa anakuja na sasa saa inakuja na sasa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mungu, watu watakapoisikia sauti ya mwana wa Mungu, na wale waisikiao watakuwa hai. Maana kama vile Baba alivyo na uzima nafsini mwake, vivyo hivyo alimpa na mwana kuwa na uzima nafsini mwake, naye akampa amri ya kufanya hukumu, kwa sababu ni mwana wa Adamu. Mstajabieni maneno hayo, kwa maana saa yaja ambayo wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake, nao watatoka, wale waliofanya mema kwa ufufuo wa uzima, na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu. Na tena Kristo katika utukufu wake husema, siogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai. Nami nilikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele. Nami ninazo funguo za mauti na kuzimuni. Mimi ndimi huo ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa naishi. Naye kila aishiye na kuamini hata kufa kabisa hata milele. Je, uyasadiki hayo? Kamwambia, naam Bwana, mimi nimesadiki ya kwamba wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu, yule ajaye ulimwenguni. Amen. Tutapata wimbo 379 kwa ajili ya kusikia mahubiri ya siku ya leo. Tunaweza tukakaa wale ambao wamepata mahali. 379. Kule mbinguni watakapo. Kule mbinguni.
Mleta wetu uzima.
Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona. Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona.
Mungu ni pendo, apenda watu wafike kwake wawe wazima.
Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona. Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona.
Tumwombe Baba atupe Roho kutuongoza tupate fika.
Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona. Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona.
Kule mbinguni tukishafika tutafurahi na kupendeza.
Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona. Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona.
Hapa tulipo uzima hawa, wenyeji wetu kule kwa Baba.
Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona. Yesu ni njia tena uzima, tukimwamini Baba twamwona.
Siku ya
leo ni njema sana,
Ufunuo wa Yohana mlango ule wa 21 mstari wa kwanza hadi ule wa 8, nami nitasoma kwa msaada wa Bwana. Kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu za kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupangwa kwa mumewe. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kile kiti cha enzi ikisema, tazama, maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, naye atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo, wala kilio, wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Naye aketie juu ya kile kiti cha enzi kasema, tazama, nimeyafanya yote kuwa mapya. Akaniambia, andika ya kwamba maneno hayo ni ya amini na kweli. Akaniambia, imekwisha kuwa. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima bure. Yeye ashindaye atarithi haya, nami nitakuwa Mungu wake, naye atakuwa mwanangu. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu Na waoga wote sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kibiriti. Hii ndiyo mauti ya pili. Amen.
Yesu alikuja duniani kutuokoa sisi katika ile dhambi ya asili na kutuweka huru. Bwana Yesu alikuja duniani kutuokoa sisi katika ile dhambi ya asili na kutuweka huru. Wengi hawaelewi, ila ni kwa imani katika yeye. Msipomwamini Mwana wa Mungu, mshahara wa dhambi tujue ni mauti, bali gharama ya Mungu kwetu ni uzima wa milele. Bali gharama ya Mungu kwetu ni uzima wa milele.
Mmoja ndani ya Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, mwili mmoja ndani ya Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, mwili mmoja ndani ya Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, mwili mmoja ndani ya Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, mwili mmoja ndani ya Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, mwili mmoja ndani ya Kristo. Sisi tulio wengi tu mwili mmoja, mwili mmoja